Mungu ametupa hazina ya vitabu 66 vilivyojawa historia ya mwanzo wa uumbaji wa binadamu hadi matukio makubwa ya kiroho. Neno Biblia linatokana na neno kutoka katika lugha ya Kilatini Biblia, likimaanisha maktaba au vitabu. Katika sehemu yake ya kwanza, Agano la Kale, tunakutana na mkusanyiko wa vitabu 39 vinavyosimulia historia zaidi ya miaka 2000 tangu dunia ilipoumbwa. Biblia ni ya kipekee kwa sababu imeandikwa na waandishi mbalimbali katika mitindo tofauti ya uandishi, lakini inabaki kuwa kitabu kimoja kilichounganishwa kwa namna ya ajabu. Je, umewahi kujiuliza kwa nini Mungu hakutupa Biblia yenye mpangilio wa mada moja kwa moja kama vile somo la elimu au somo la sheria? Badala yake, alipanga kwa mtiririko wa vitabu, tukisoma kimoja baada ya kingine, ili tujifunze hatua kwa hatua kuhusu tabia yake, mapenzi yake na mahusiano anayoyataka na wanadamu. Biblia ni neno la Mungu la kweli linalotufundisha kuhusu yeye ni nani na jinsi tunavyoweza kuishi tukiwa na uhusiano naye mzuri. Kwenye vitabu hivi vya Agano la Kale tunajifunza hadithi za wana wa Israeli, jinsi walivyoanza kumjua Mungu, jinsi walivyoitikia neno lake na hata jinsi walivyoshindwa mara nyingine. Zaidi ya kuwa ni kitabu kinachohusianishwa na kuwa ni cha kidini kutoka katika dini ya Kikristo, Biblia ni ushuhuda wa kazi ya ukombozi wa Mungu katika maisha ya watu wake. Lakini si kila mtu anayesoma Biblia anaelewa ujumbe wake wa msingi. Watu wengi wanakosa kuelewa maana halisi ya maandiko haya kwa sababu hawana msingi wa kuyafasiri. Hivyo basi, hembu tuanze safari hii kwa umakini na utulivu, tukijifunza kwa pamoja kuhusu agano hili la kale. Nitahakikisha kila neno linalosikika linaeleweka kwa maana yake kamili kama ilivyokusudiwa na yeye aliyeandika. Ili kuelewa Agano la Kale, tunapaswa kufahamu ramani mbili muhimu. Ya kwanza ni ile ya nchi ya ahadi na ya pili ni ile ya Mashariki ya Kati. Sehemu kuu ya ramani ya Mashariki ya Kati inajulikana na wanajiografia kama mwezi wenye rutuba, ukanda wa ardhi yenye rutuba inayotoka kutoka mto Naili Misri upande wa magharibi, kaskazini mashariki kupitia nchi ya Israeli, kisha kuelekea kusini mashariki hadi kwenye tambarare zinazozunguka mito kama Tigrisi na Yufrati, katika eneo linalojulikana kama Mesopotamia. Jina Mesopotamia likiwa lina maana ya kwamba katikati ya mito. Jina hili linatokana na maneno mawili ya Kigiriki, na kwanza ni meso likimaanisha katikati, na la pili ni potamia likimaanisha mito. Eneo hili lenye rutuba lilikuwa kitovu cha nguvu za kisiasa na kiuchumi katika ulimwengu wa kale. Misri iliyoko upande wa magharibi na Ashuru kisha Babeli upande wa mashariki zilikuwa nguvu kuu za wakati huo. Israeli ilikuwa katikati ya mataifa haya mawili, na sehemu kubwa ya Agano la Kale inaelezea mapambano yaliyokuwepo kati ya nguvu kubwa hizi, huku Israeli ikihusishwa kwa njia moja au nyingine. Pia kwa wakati wengine kuna nyakati ambazo vitisho na vitendo vya mataifa haya yalikuwa na athari moja kwa moja kwa taifa la Israeli. Mahali ambapo Israeli ilipo kijiografia palikuwa muhimu sana kama njia ya kibiashara. Jangwa la Siria upande wa mashariki mwa Israeli lilimaanisha kwamba wafanyabiashara na majeshi kutoka mashariki ya mbali walipaswa kuvuka mipaka ya Israeli walipokuwa wakisafiri katika Asia, Afrika na Ulaya. Eneo lenye mwamba wa basalt kusini magharibi mwa bahari ya Galilaya lilielekeza wasafiri kupitia katika miji kama Israeli hadi Megido. Njia kubwa ya barabara iliingia Palestina kupitia lango la Siria, kupitia Dameski, Ikivuka daraja za binti wa Yakobo na juu ya bwawa la Basalt hadi ziwa Galilaya. Barabara hiyo kisha ilielekea kusini magharibi kupitia tambarare za Megido hadi pwani ya tambarare kupitia Lida na Gaza zikielekea Misri. Israeli ilikuwa njia nyembamba. Upande wa mashariki kulikuwa na bonde la Ufa lililoanzia kaskazini kuelekea bahari ya Chumvi, na upande wa magharibi kulikuwa na bahari ya Mediterania. Kwa hiyo Israeli ilikuwa katika kitovu cha dunia, na njia za biashara zilifika kutoka pande zote na kuishia Megido, mahali ambapo zote zilikutana. Kutoka hapo kijiji cha Nazareti kilikuwa karibu, na bila shaka Yesu angesimama kwenye kilima chake akitazama ulimwengu wa kale ulivyokuwa ukiendelea. Eneo hili lina umuhimu sana wa kiroho. Mungu alikuwa akipanda watu mahali ambapo angeweza kuwa mfano wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Ulimwengu mzima ungeweza kuona baraka zinazokuja kwa watu wanaoishi chini ya sheria za Mungu na laana zinazokuja wanapomwasi. Nafasi ya kipekee ya Israeli si ya bahati mbaya. Tukigeukia jiografia ndani ya nchi ya ahadi, sehemu ya kaskazini inayojumuisha kitovu cha dunia ilijulikana kama Galilaya au Galilaya ya Mataifa kwa sababu ya mvuto wake wa kimataifa. Sehemu ya kusini, miji ya Yudea ilikuwa na milima mingi na ilitengwa zaidi na maeneo mengine ya dunia, jambo lililochangia kuimarisha utamaduni wa Kiyahudi kwenye sifa ya kipekee, huku mji mkuu wa Yerusalemu ukiwa katikati yake. Nchi ya ahadi ni takriban ya ukubwa wa mji wa Wales pale London, lakini ndani yake kuna aina zote za hali ya hewa na mandhari za kila aina. Popote unapoishi, kuna mahali Israeli panakufaa na panafanana na nyumbani kwenu. Eneo linalofanana zaidi na miji kama ya Uingereza lipo kusini mwa mji wa Tel Aviv. Karmel upande wa kaskazini linajulikana kama Uswizi ndogo. Dakika 10 tu kutoka Karmel unaweza kukaa chini ya mitende na miembe. Moja ya sehemu muhimu zaidi nchini humo ni mto wa Yordani ambao unatiririka kutoka mlima Hermoni kuelekea kaskazini hadi kusini kupitia bonde la Ufa lililotajwa hapo awali, kisha tia bahari ya Galilaya hadi bahari ya Chumvi. Sehemu ya rutuba inazunguka mto huo katika mkondo wake. Flora na fauna kutoka Ulaya, Afrika na Asia zote zinaweza kupatikana Israeli. Miti ya kila aina kutoka Ulaya hukua karibu na mitende kutoka Sahara. Katikati ya nyakati za kibibilia, wanyama wa porini nchini humo walijumuisha kama simba, dubu, mamba na ngamia. Inaonekana kana kwamba ulimwengu mzima ulikusanywa katika nchi ndogo. Baada ya kufahamu jiografia ya ulimwengu wa Agano la Kale, sasa tunapaswa kuzingatia muhtasari wa historia ya Agano la Kale. Inaweza kuonekana ni changamoto kufunika historia ya zaidi ya miaka 2000, lakini muhtasari rahisi utatusaidia kuelewa misingi yake kwa umakini zaidi. Agano la Kale linahusu zaidi ya miaka 2000 ya historia kabla ya wakati wa Kristo. Katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mpaka ile ya 11 zinahusu hasa sehemu ya kwanza ya wakati kabla ya Kristo, ama kwa lugha ya Kimombo prehistoria, ikielezea uumbaji wa Mungu, kuanguka kwa mwanadamu katika bustani ya Edeni, gharika na Nuhu na mnara wa nchi ya Babeli. Msingi wake ni juu ya wanadamu kwa ujumla, lakini pia inajumuisha mstari wa kimungu ndani yake. Tunaweza kuanza kufuatilia historia ya Israeli kuanzia mwaka 2000 kabla ya wakati wa Kristo, wakati Mungu alimuita Abrahamu. Ingawa ingechukua karne nyingi kabla ya taifa hilo halijaanzishwa. Kipindi cha Agano la Kale kinaweza kugawanyika katika sehemu nne kuu, kila moja ikiwa na takriban miaka 500. Kila kipindi kina tukio muhimu, mtu mashuhuri na aina ya uongozi.
Miaka 2000 kabla ya Kristo, hichi ni kipindi cha kwanza, kinafahamika kama uchaguzi, na mtu muhimu ni Abrahamu, na utawala ama uongozi wa wakati huo ulikuwa ni uongozi wa mababu. Kipindi kinachofuata ni cha miaka 1500 kabla ya wakati wa Kristo, kinafahamika kama kipindi cha Kutoka. Katika kipindi hiki mtu mashuhuri ni Musa pamoja na manabii wengine. Kipindi cha tatu ni cha miaka 1000 kabla ya wakati wa Kristo, kikifahamika kama kipindi cha ufalme. Kina watu wengi wa muhimu sana, mfano Mfalme Daudi pamoja na wafalme wengine. Kipindi cha nne ni cha miaka 500 kabla ya wakati wa Kristo, kikifahamika kama uhamisho. Katika kipindi hiki kuna watu wengi sana ambao ni mashuhuri. Mojawapo ni Nabii Isaya ama kuhani Isaya. Katika kipindi cha kwanza, mababu walioongoza kipindi hiki hasa cha taifa la Israeli ilikuwa ni Abrahamu, Isaka, Yakobo na Yosefu. Katika kipindi cha pili, Israeli iliongozwa zaidi na manabii kutoka kwa Nabii Musa hadi Nabii Samueli. Katika kipindi cha tatu, katika taifa la Israeli waliongozwa na wafalme, ama kipindi kinafahamika kama kipindi cha wakuu, kutoka Mfalme Sauli hadi Mfalme Sedekia. Kipindi cha nne kiliona makuhani wakichukua nafasi za uongozi katika taifa la Israeli kuanzia wakati wa Yoshua, kuhani aliyerudi Yuda kutoka uhamisho wakati wa utawala wa Mfalme Zerubabeli hadi Kayafa wakati wa Kristo. Hakuna kiongozi yeyote aliyekuwa mkamilifu kati ya hawa wote waliopita katika vipindi vyote hivi vinne kabla ya wakati wa Kristo, na kila mmoja alikuwa na mapungufu yake na alionyesha udhaifu wake binafsi katika jukumu lake alilopewa na Mungu. Taifa la Israeli lilihitaji kiongozi ambaye angekuwa ni nabii, kuhani na mfalme, na waliyapata haya yote kwa Yesu peke yake. Kila hatua ya kihistoria ilikuwa ni kiashiria cha kiongozi bora anayekuja. Katika kitu cha msingi ambacho unapaswa kukifahamu katika Agano la Kale, viko vipindi viwili vya muhimu sana ambavyo vinaitwa vipindi vya ukimya ama vipindi vya mapengo. Muda huu wa kihistoria umegawanyika kwa mapengo mawili kwa miaka 400. Pengo la kwanza ni kati ya mababu na manabii, takriban miaka 1500 kabla ya wakati wa Yesu, na la pili ni kati ya manabii na makuhani, miaka 400 kabla ya wakati wa Yesu. Katika vipindi hivi viwili vya miaka 400, Mungu hakusema wala kutenda lolote, na kwa hivyo hakuna kilichoandikwa katika Biblia kuhusu vipindi hivi viwili. Hata hivyo, baadhi ya vitabu vya Kiyahudi vilivyoandikwa wakati wa kipindi cha pili vinavyojulikana kama Apokrifa, lakini havikuwahi kujumuishwa katika Biblia kwa sababu havikuhusishwa na wakati ambao Mungu alikuwa akinena au akitenda. Kitabu cha Malaki kwa namna hiyo ndicho kitabu cha mwisho katika Agano la Kale, hasa katika Biblia za Kiingereza. Na baada ya hapo kuna pengo la miaka 400 kabla ya Injili ya Mathayo. Ni jambo la kushangaza kuangalia matukio katika historia ya ulimwengu ambayo yalitokea wakati wa mapengo haya mawili. Wakati wa pengo la kwanza, ustaarabu wa mataifa kama Misri, India na China ulijitokeza na ukaongoza kwa kiasi kikubwa. Katika pengo la pili, ni pengo limejawa zaidi na falsafa, hasa falsafa ya Kigiriki ilikuwa kupitia watu kama Socrates, Plato pamoja na Aristotle. Viongozi wa kipindi hiki walijumuisha Buddha, Confucius, Alexander Mkuu pamoja na Julius Kaisari. Ingawa mengi yalitokea ambayo wanahistoria wanayaona kuwa ni ya muhimu sana, hayakuwa na umuhimu mkubwa sana kwa Mungu. Kilichoangaziwa ni historia yake na watu wake, ambayo ndiyo ilikuwa muhimu sana na ilikuwa ya msingi sana katika agano hili la kale.
Sasa baada ya kufahamu jiografia na historia ya Agano la Kale na vitabu vyake, ni vema ukafahamu muhtasari kidogo wa vitabu vya Agano la Kale. Katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 12 mpaka ya 50, hapa vinaelezea zaidi kipindi cha kwanza cha historia ya Israeli, wakati taifa hilo lilikuwa chini ya uongozi wa mababu Abrahamu, Isaka, Yakobo na Yosefu. Vitabu vichache vinafunika sehemu inayofuata ya kipindi hiki: kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati, ambavyo vyote viliandikwa na Musa. Vitabu vya Yoshua, Waamuzi na Rutu viliendelea kusimulia historia ya kipindi hicho. Kipindi cha tatu kina vitabu vingi zaidi vinavyohusiana nacho: kitabu cha Samueli, Wafalme na Mambo ya Nyakati, pamoja na vitabu vingine vya mashairi, Zaburi, Methali, Mahubiri na Wimbo wa Sulemani. Wakati huu, baada ya kipindi cha Sulemani, taifa la Israeli liligawanyika katika sehemu kubwa mbili wakati wa baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kabila 10 za kaskazini wao walijiita Israeli, wakati kabila mbili za kusini walijiita Yuda. Hii ndio ilikuwa mwisho wa umoja wa taifa la Israeli. Kulikuwa na manabii wakati huu, nabii Eliya na Elisha, lakini hawakuandika vitabu vyao. Hatimaye kuna vitabu vingi vya manabii vinavyohusiana na kipindi cha uhamisho. Makabila ya kaskazini ya Israeli ilichukuliwa mateka na taifa la Waashuri, kisha makabila ya kusini walipelekwa uhamishoni na taifa la Wababeli. Baadhi ya vitabu hivi vina unabii ulioandikwa kabla ya uhamisho, vingine wakati wa uhamisho, vingine baada ya uhamisho na vingine vikichanganya vipindi katikati. Hii inatuonyesha umuhimu wa kipindi hiki cha historia ya taifa la Israeli. Kupoteza kwao kwa ardhi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi kulikuwa msingi wa maumivu na kujitambua upya kama taifa la Mungu. Manabii waliwaonya watu kwamba wangepoteza ardhi yao na baadaye waliwatia moyo walipokuwa wamepoteza ardhi hiyo. Kulikuwa na manabii waliohimiza kujengwa tena kwa hekalu la Mungu. Waliporudi Yuda baada ya miaka 70 ya uhamishoni. Vitabu vya Danieli na Esta viliandikwa wakati wa uhamisho, wakati taifa hilo lilikuwa Babeli. Vitabu vya Ezra na Nehemia vilisaidia kujenga upya Israeli na kuwahamasisha watu waliporudi nyumbani. Muhtasari huu unaonyesha kwamba vitabu vya Agano la Kale havijapangwa kwa mfuatano wa kihistoria. Vitabu vya historia vimepangwa vizuri zaidi, lakini mchanganyiko wa vitabu vingine unaweza kuwachanganya wale wasiofahamu mpangilio wake kwa umakini zaidi. Ukiachia mbali mambo hayo yote, jambo jingine la msingi ambalo unapaswa kulifahamu na ambalo ni msingi mkuu katika Agano la Kale ni kuinuka na kuanguka kwa taifa la Israeli. Kuna kipengele kingine cha muhimu sana kwenye jedwali la historia ambacho kinapaswa kusisitizwa. Jedwali linaonyesha mstari wa mwelekeo wa mafanikio ya taifa la Israeli ambao unafikia kilele chake wakati wa utawala wa Mfalme Daudi na Suleiman. Kilele hiki kiliashiria kipindi ambacho kilikuwa ni cha mafanikio makubwa sana kwa taifa la Israeli. Lakini baada ya hapo mstari uliporomoka haraka baada ya kilele. Kila Myahudi hutazama kipindi hicho kwa matarajio ya matumaini ya kurudi kwake kwa ufalme kwa wakati huo. Huu ulikuwa wakati wa dhahabu. Walitarajia mwana wa Daudi atakayeleta ustawi wao tena. Swali la mwisho ambalo wanafunzi walimuuliza Yesu kabla ya kupaa kwake mbinguni lilikuwa ni kutaka kufahamu kama angeurudisha ufalme wa Israeli kama ulivyokuwa wakati wa utawala wa Mfalme Daudi. Mstari huu unaendelea kushuka hadi Israeli ilipopelekwa uhamishoni na taifa la Waashuri mnamo miaka 721 kabla ya wakati wa Kristo, na Yuda ilipoanguka kwa Wababeli mnamo mwaka 587 kabla ya wakati wa Kristo.
Baada ya pengo la miaka 400, Yohana Mbatizaji anafika akiwa nabii wa kwanza kwa kimya cha muda mrefu. Kisha maisha na huduma ya Yesu yanaanza kuanzia hapo. Agano Jipya linashughulikia miaka 100 ikilinganishwa zaidi ya miaka 2000 ya Agano la Kale. Tayari tumetaja kwamba mpangilio wa kihistoria wa Agano la Kale ni tofauti na mpangilio wa vitabu vilivyo ndani yake. Kuna pia utofauti mkubwa kati ya mpangilio wa vitabu katika Biblia ya Kiingereza ya Agano la Kale na Biblia ya Kiebrania. Biblia ya Kiingereza imepangwa kwa aina za maandishi, kutoka Mwanzo hadi Esta kwa historia, Ayubu hadi Wimbo wa Sulemani kwa mashairi, na Isaya hadi Malaki kwa unabii. Manabii wamegawanyika zaidi katika nafasi kubwa mbili katika Biblia ya Kiingereza: manabii wakuu na manabii wadogo. Manabii wakuu ni kama Isaya, Yeremia, Ezekieli na Danieli, na manabii wadogo ni kama Hosea na Malaki. Hata hivyo, tofauti hizi zina msingi wa urefu wa vitabu na wala sio umuhimu wao katika taifa la Israeli ama jumbe walizokuwa wamezibeba kutoka kwa Mungu. Mara nyingi watu wengi hawafahamu mabadiliko haya pindi wanaposoma Biblia. Maandiko ya Kiebrania yana sehemu kubwa tatu. Vitabu vitano vya kwanza havionekani kama historia, bali ni kama vitabu vya sheria, na vinajulikana kama vile vilivyokuwa vinasomwa mara ya kwanza walipofunguliwa. Sehemu inayofuata Biblia ya Kiebrania inajulikana kama manabii. Jambo la kushangaza kwa sababu inajumuisha orodha ya vitabu ambavyo katika Biblia ya Kiingereza vinaonekana kama ni vya historia. Kitabu kama cha Yoshua, Waamuzi, Samueli na Wafalme vinaitwa manabii wa awali, huku manabii wa kati na manabii wa mwisho kama wanavyoitwa katika Biblia ya Kiingereza wakijulikana kama manabii wa baadaye katika Biblia ya Kiebrania. Hii ni kwa sababu Wayahudi waliona historia ya kibibilia kama historia ya kinabii, historia kulingana na jinsi Mungu alivyotazama kile kilichokuwa kikitokea na kile kilicho muhimu zaidi kwa wakati huo. Historia yote inategemea kanuni na uteuzi na uhusiano. Kile kinachojumuishwa ni muhimu na kwa nini kimejumuishwa pia ni muhimu. Historia ya Biblia katika Biblia hizi mbili, ya Kiingereza na Kiebrania, siyo tofauti, isipokuwa kwamba ni manabii chini ya uvuvio wa Mungu waliosimulia historia hiyo. Rutu na vitabu vya Mambo ya Nyakati ni historia ndani ya Biblia ya Kiingereza, lakini havionekani kama historia ya kinabii katika maandiko ya Kiebrania. Hakuna hatua ya moja kwa moja ya Mungu inayotajwa katika kitabu cha Rutu, ingawa watu katika hadithi wanamrejea kwa ajili ya baraka. Vitabu hivi ni sehemu ya maandishi, sehemu ya tatu na ya mwisho katika maandiko ya Kiebrania. Kuna mshangao zaidi hapa kwa sababu vitabu vya mashairi vimejumuishwa pamoja na Danieli ambaye huenda tungetarajia kumwona katika kitabu ama katika sehemu ya manabii. Mgawanyiko huu unaweza kuonekana ni wa ajabu kati ya Biblia ya Kiingereza na Biblia ya Kiebrania, lakini ni mgawanyiko ambao Yesu aliutaja alipoongea na watu wawili waliokuwa njiani kwenda Emau, na kisha kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake. Tunasoma jinsi alivyochukua sheria, manabii na maandishi na kuonyesha kila kitu kilichokuwa kikimhusu yeye. Hii ilikuwa ni mgawanyiko wa Agano la Kale ambao Yesu alijua na kukubali, na naamini aliwaongoza vizuri kwa kufanya hivyo. Kuna pia vitabu vingine vya historia ya Kiyahudi ambavyo havijumuishwi katika Biblia ya Kiingereza. Vitabu hivi vinafahamika kama Apokrifa. Vina historia nyingi, ingawa baadhi vinajumuisha aina nyingine ya fasihi. Vinajumuisha hadithi za watu mashujaa wa wakati huo waliojulikanika kama watu wa Makabayo na maisha yao katika uasi wao dhidi ya taifa la Wagiriki waliokuwa wakikalia nchi kabla ya Kristo.
Lakini vitabu hivi havionekani kama viliongozwa na Mungu, na kwa hivyo havikujumuishwa wakati wa Agano la Kale lilipokamilishwa. Vimeingizwa tu baadaye katika Biblia ya Kikatoliki. Kwa ujumla, vitabu katika maandiko vimepangwa tena kwa mtiririko wa kihistoria takriban, ili wasomaji waweze kusoma maneno ya Mungu kwa mpangilio wa wakati na kuelewa ufunuo wa kimungu unaoendelea kutoka wakati mmoja kwenda wakati mwingine. Agano la Kale linaweza kuonekana kama gumu mwanzoni wakati unapolisoma, lakini natumaini zaidi muhtasari huu utakusaidia kupitia kurasa zake kwa mafanikio na kwa uelevu. Hakuna mbadala wa kusoma na kusoma tena maandiko yenyewe haswa. Zoezi hili halihitaji kuwa la kitaaluma wala halihitaji uwe na kiwango cha kuwa na shahada. Hapana. Mungu ameongoza uandishi wa Agano la Kale na atakutana na wewe kupitia kurasa zake. Unachopaswa kufanya ni kumuuliza tu, kisali kwa bidii na kumwomba akufunulie yale yaliyokuwa yameandikwa ndani yake. Mungu wetu mwenye huruma na upendo akutane nawe katika kurasa hizi. Tumeianza safari ya kulisoma Agano la Kale. Tutasoma kitabu kimoja baada ya kingine. Pia tutachambua kitabu kimoja baada ya kingine. Tutatazama muhtasari, tutaangalia dhimu ya kitabu, tutaangalia mambo mengi yaliyozungumzwa ndani ya kitabu hicho kwa wakati mmoja mpaka wakati mwingine, mpaka tuhakikishe tumeisoma Biblia yetu na tukaifahamu vizuri kabla ya kuingia duniani. Maneno yake Yesu Kristo anasema kwamba ametutuma sisi kondoo katikati ya kundi la mbwa mwitu. Hivyo tumepewa maagizo ya kuwa wapole kama hua, lakini pia kuwa waerevu kama nyoka. Na msingi tu ambalo naweza nikakuongezea ndugu yangu, hakuna kitu kikubwa na kizuri kama kusoma. Tupo kwenye kipindi ambacho kuna mambo mengi, waongeaji ni wengi, wachungaji ni wengi na miluzi ni mengi. Kila mtu ana translation yake, kila mtu ana utafsiri wake wa neno, na kila mtu ana namna ambavyo analiona hili neno kwa yeye anavyoliona liko hivyo anavyoliona. Wapo ambao wanatumia nafasi hii kumanipulate wengi, wapo ambao ni wachache ambao kweli wanafundisha neno. Lakini hebu tuchukue nafasi tunyamaze na kwa pamoja tuseme kwamba tuliache neno liongee. Na ili tujue neno linasema nini, tupate nafasi ya kulisoma na kujua neno linasemaje. Na kutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Toleo linalofuata tutakwenda kukichambua kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 50. Tayari tumekwisha soma kwenye Biblia kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 50. Twende tukachambue. Baada ya kuchambua, tutakwenda kwenye kitabu kinachofuata, kitabu cha Kutoka. Mungu akubariki na ninakutakia kila lenye heri na mafanikio mema katika maisha yako. Akulinde, akuongoze na akupe haja ya moyo wako.